Sa'i wa tawafu lifadha rukunun min arkani alhajj. Ukikosa hizi mbili hizi, huna wewe haji, haji yako hauna. Hizi zingine ni wajibati, ni sunanul haji. Sawa jamani, eh? Namba 14, almabitu bimina, kulala Mina. Ina maana tarehe 8 tunalala Mina kuamkia tarehe 9. Tarehe 8 kuamkia 9 tunalala Mina. Tarehe 9 tunakwenda Arafa. Baada ya magharibi tunaondoka Arafa kwenda Muzdalifa. Tunapofika Muzdalifa tunakaa tukisubiri alfajiri. Kabla ya alfajiri ama alfajiri tu tunaondoka kwenda Mina. Tukifika Mina tunakwenda kutupa mawe, tunarudi Mina. Tunaenda kutupa mawe, tunarudi Mina. Tunakwenda kutupa mawe, tunarudi Mina. Kwa siku ngapi? Siku tatu. Hiyo tarehe 10 bado tumevaa ihiramu zetu tulizovaa ya Tarwiya. Ihiramu unavaa tarehe 7 kuamkia tarehe 8, unashinda nazo tarehe 8, unashinda nazo Arafa tarehe 9, unakaa nazo siku utakazotoka Mina kwenda kutoka Muzdalifa kwenda Mina, bado zile ihiramu unazo. Kitakachokufanya wewe uivue hiyo ihramu ni kwenda kwenye jamarati. Kitakachokufanya baada ya kutoka jamarati kunyoa. Kitakachokufanya uvue iwe imeshachinjwa sasa kichinjwa chako. Sawa jamani, tunaelewana hapo? Sasa namba 14, almabitu bimina, ni kulala Mina. Namba 15, ramiul jamarat, kwenda kutupa mawe. Namba 16, almabitu bimina, lazima tena ulale Mina. Huyu amekuorodheshea hizi almabitu bimina siku ya kwanza ambaye ni namba 14, mabitu Mina namba 16, kisha mabitu Mina inakuja mbele tena nyingine kwenda tena kutupa mawe. Ramul jamarat ni tarehe 10, namba 17. 17 ni kutupa mawe. Sawa eh? Ambaye sasa elewa, kutupa mawe ni siku tatu. Siku ya kwanza utatupa katika Akbatul Kubra. Siku ya pili utaanza Akbatus Sughra. Yale yameambatana na kila moja ni mita 200 na karibu, yani hatua 200 na kitu, hatua 170, hatua 170, kisha 200 kama na 50, yani ni yanafatana. Inaanza ya kwanza Akbatus Sughra, kisha inakuja Akbatul Wusta ambaye ni ya pili, kisha inakwenda Akbatul Kubra. Zile ndoto zilivyo Mina, tuseme itakuwa huku upande huu wa huku na uashiria labda kushoto, Jamarati itakuwa huku kulia. Kwa hiyo watu mahema yao yatatoka huku, watakuja na misafara yao kuja upande huu wa kulia. Watapita kwanza Akbatu Sughra siku ya kwanza. Mtakuta wale mapolisi wamezuia watu wasiende kutupa katika Akbatu Sughra hiyo siku ya kwanza, kwa sababu watu wengine wanapenda kulazimisha. Polisi wamewazuia, watawaashiria wote kwenda kwenye Akbatul Kubra, na mtaona misafara yote inakwenda kwenye Akbatul Kubra. Na hapo ndio ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili Akbatul Wusta, ndoto ya tatu Akbatus Sughra. Hasa ukitoka katika Akbatus Sughra mpaka Ismaili alipokuwa anataka kuchinjwa ni kama kilomita 4, na huo mnara mnauona, yani mahali sasa alipoota ile ndoto hakumchinjia pale pale, aliondoka kama kilomita 4. Alipofika katika zile kilomita ndio akashika kisu akitaka kumchinja Ismail alayhi salam. Wameweka mnara ishara ya kuwa ni sehemu aliyokuwa ni juu ya mlima. Hii sasa hivi hizi jamarati ziko chini, ile sehemu ya kuchinjwa ni kama juu kwenye kimlima, na kamewekwa alama ambaye ikisemwa ni sehemu aliyokuwa anataka kuchinjwa Nabii Ismail alayhi salam. Na hizi akaba ni kichochoro, yani baina ya mlima na mlima mtu akatafuta kampango kadogo ambacho hawezi kuingia chini ya lile pango. Yani huku kuna mlima na huku kuna mlima, hapa mtu katengeneza ima ni majani ima ni chochote, kajificha. Na muelewe, Nabii Ibrahimu hakuwa na majeshi, hakuwa na maswahaba, hakuwa na nini. Yeye ndo wa kwanza kutumia buraka. Watu wake wengi aliwaacha Palestina, yeye akiwa anakuja mwenyewe kule kumwangalia mkewe Hajara. Na kwa nini alimpeleka Hajara? Ni kwa sababu ya kufundishwa ibada ya haji. Achana na vile visa vya uwivu wa wanawake. Nabii mama yetu Sara alipomuona Hajara ni mrembo, Mwanamke wa Kikiptwi, alikuwa ni msichana kutoka Misri, Mkiptuia. Akamuoa mama yetu Hajara, akaolewa na baba yetu Ibrahimu alayhi salam. Alipopata tu ujauzito, vitimbi havikukolea, vilianza vitimbi vichache vichache, na katika vile vitimbi ni baraka ya mume kupendwa na mke, ndio panakuwa na vitimbi. Basi vitimbi vile vikazidi. Baada ya kuzaliwa Ismail, akamwambia lima la tuhajiruha, kwani usimhamishe kwa jina lake sasa Hajara. Fasumia Hajara liannahu hujira, kwa sababu alihamishwa. Lima la tuhajiruha, kwa nini usimhamishe sasa? Ndio asili akaja Burak akamtoa baba yetu Ibrahim na mama yetu Hajara na baba yetu na Nabii Ismail wakiwa watatu katika Burak. Akasafiri yule Buraku kwa mara ya kwanza kuja duniani kumtoa Palestina kumpeleka Makkah al-Mukarrama, akawekwa katika Hijri Ismail, katika lile tumbo la Al-Kaaba. Ile Al-Kaaba ina tumbo lake, yani katika zile nguzo nne za Al-Kaaba mbele ina kama kitumbo hivi. Ile Al-Kaaba pale akawekwa pale Ismail. Alafu anaulizwa, Allahu amaraka bihadha, Mungu kakuamrisha utulete hapa? Wewe mama yetu, wewe baba yetu Ibrahim, wewe mume wangu, Mungu kakuamrisha utulete hapa. Biwadin ghairi dhi zar'in, katika bonde ambalo halina chochote chenye kuota. Basi Nabii Ibrahim alayhi salam, kitu kile kikawa kimemshughulisha sana. Baadaye kwa ugumu wa mwanamme na kutokuona haya ya wanaume, basi akamwambia naam, Allahu amarani, Mungu kaniamrisha. Na ni kweli annal anbiya wahyun, kwamba mitume hawazungumzi isipokuwa ni wahai. Hasa akaachwa pale Hajra na vyakula kidogo na maji kidogo. Siku zilipokwenda kaishiwa na chakula, kaishiwa na maji, na hali ya kuwa ni ananyonyesha. Na Ismaili wanasema akiwa na siku 13, riwaya zingine anasema 7. Alikuwa mtoto mchanga mdogo kabisa. Wakati huo yuko pale mama yetu Hajra akaona pembeni, akitembea ataona kitu kimoja. Akiwa anatembea huenda wakapita wasafiri. Kwa hiyo ndo asimame katika mlima wa Safa akiangalia, na hali ya kuwa macho yake akiyarudisha kwenye Al-Kaaba, yani alipo mwanao, akimwangalia mtoto wake, macho yake yale akiyarudisha kule kwenye Al-Kaaba, huenda pale mtoto wangu akapamiwa na chochote. Ni kama hatua 180 kutoka Al-Kaaba ilipo mpaka Safa na Marwa ilipo. Basi akasimama pale, na zama hizo ule mlima ulikuwa ni mrefu. Ndio tukisema ibada za hija zinajengeka na mawe, kwa hiyo lazima usimame kwenye jiwe la Jabali Safa, ni jiwe moja tu kubwa. Kwa hiyo akasimama pale, hakuona wapita njia, akaenda mbio katika mlima mwingine wa mbele yake ambaye ni Marwa, akasimama tena kule Marwa. Inna Safa wal Marwa min sha'airillah, ni sehemu ya milima mitukufu. Sisi tuna Kilimanjaro, tunaye mlima Meru na milima mingine kama mlima Hanang na milima mingi tu tulokuwa naye Tanzania, lakini Qur'ani haijaitaja. Ni milima iliyopo katika miji yetu, lakini ile ni milima iliyotajwa katika Qur'an. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta i'tamara alayhi fala junaha ay yatawafa bihima. Hamna shaka wewe lazima utufu katika hiyo milima, lazima. Yaani usema mimi nimeenda Maka bila kutufu hiyo milima, wewe muongo. Umeenda kutalii, umeenda kuangalia kanzu nzuri tu, lakini lazima uende ukafanye tawafu, kupita tawafu 7 katika Al-Kaaba, kisha uende katika hiyo hali. Basi aliporejea akaenda ya kwanza. Alipofika karibu na Safa, spidi akaongeza, huenda mtoto wangu pale bana kashakumbwa na chochote. Ndio maana leo ameweka alama ya kijani kama hatua 70. Ukifika katika ile alama ya kijani utaona watu wote wanakwenda spidi, ni kwa sababu ya kisa kile cha mama yetu Hajara alayha salam. Basi akaenda 7. Aliporejea pale Akamkuta Jibril, infajarat aina, Jibril kaleta chemchem, kaja kuifufua, kuifukua chemchem kutoka mbinguni. Baraka iliyoje! Leo utakwenda kunywa Zamzam, maji ambayo yaliyokuwa yamechimbwa, yani yule injinia wake ama yule mpimaji ambaye alokuja kupima maji yale na kuchimba kisima kile alikuwa ni Jibril alayhi salam. Hakuna utukufu wa maji yoyote duniani zaidi ya Zamzam. Basi akamkuta Ismail akipigapiga miguu yake pale, faja'ala fiha turab, akaukusanyia mchanga. Wanasema hivi ulama na muarikhuna na halusiar wameafikiana, wanasema lau mama yetu Hajara hakuyajalia, hakuyatengenezea maji yale, lakanat Makka bahran, Makka yote ingekuwa bahari. Kwa hekima ya mikono yake kujengea kile kisehemu, hali ya kuwa akiyapiga akisema zam zam. Hii zam zam si lugha ya Kiarabu, zidi zidi, hii ni lugha ya yule mwanamama. Hakuja pale kujifunza Kiarabu. Yule mama katoka kule Mkiptwi akakutana na lugha ya wale watu wa kule Palestina, akazungumza akasema zam zam zam. Na ndio maana utaona Qur'ani yatuletea visa vilivyomo katika Taurati, Qur'ani yatuletea visa vilivyomo katika Injili. Hata wewe ukisema leo Nabii Yunus alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hiki Kiarabu hichi, lakini yeye ana lugha yake. Nabii Yunus ana lugha yake aliyokuwa zama hizo katika utume wake. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Kiarabu hichi. Sawa jamani. Kwa hiyo tunapotaka kuelewa masail ya dini lazima tusome sana na tusio mashabiki, tuwe na ilmu ya kuweza kuifahamu vitu kama hivi. Kwa hiyo namba 17 ni Ramiul Jamarat. Kwa hiyo mama yule akapata maji yale akanywa, akamnywesha na mtoto kwa joto kali liloko pale, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akambarikia kifua chake kikapata maziwa. Hekima kubwa kwa nini Ismail apelekwe Makka, alafu hawa kina Isaka, kina Yakubu, kina nani wenyewe wasisogee Makka, wabaki katika miji yao ile kule, kwa sababu Ismail anakuja kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahali alipolelewa Mtume na mahali alipolelewa Ismail sehemu moja, hapana mita 800, hapana mita 700 alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na alipolelewa Ismail. Lakini mahali alipopata faraja Ismail kwa kuletewa Zamzam na mahali alipokaa Mtume wakati ana maliwazo kwa kufiwa na Khadija. Mtume alifiwa na Khadija mke wake wa kwanza Bi Khadija. Alipofariki Mtume alihama nyumbani kwake akahamia katika Al-Kaaba, akakaa katika Al-Multazim, baina ya jiwe jeusi na baina ya mlango wa Al-Kaaba. Alipofiwa na baba yake mdogo, mwaka mmoja alifiwa na watu watatu. Kafiwa na Khadijatul Kubra, akafiwa na baba yake mdogo, akafiwa na mwanawe Ibrahim. Akalia, akauliza kwa nini unalia? Akasema al-ainu tadma wal qalbu tahzan. Siku yote machozi, macho lazima yatoe machozi na moyo lazima uhuzunike. Wa anta ya Rasulullah, na wewe pia mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema ada iko hivyo, lazima macho yatoe machozi, lazima moyo uhuzunike. Kwa kufiwa Ibrahim alayhi salam. Nini kinachotokea katika mji wa Makka? Ukaitwa sanatul huzn, mwaka wa huzuni. Mwaka huo kwa nini umeitwa mwaka wa huzuni? Kwa kufiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu watatu. Kwa hiyo akakaa pale hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika al-Multazim. Alhamdulillah. Namba 17 ni Ramiul Jamarat, ni kutupa mawe. Namba 18 mabitu bimina, kulala Mina. Namba 19 Ramiul Jamarat. Itakuwa sasa wewe umeshatupa mawe mara tatu. Ya kwanza ni namba 15, ya pili ni namba 17, ya tatu ni namba 19.
Tuko pamoja? Namba 20.
Samahani, naomba kuanzia namba 15.
Naam. Haya. Namba 15, ramiul jamarat, kutupa mawe. Sawa jamani? Tumetoka Mina, tumetoka Muzdalifa, tumefika Mina. Baada ya kufika Mina, tunakwenda kutupa mawe kwa siku ya kwanza. Ndio hii namba 15. Kisha tutarudi kulala Mina. Namba 16. Namba 16 ni kulala Mina. Namba 17. Namba 17 ni kutupa mawe, ambayo sasa itakuwa ni siku ya pili, unakwenda kutupa mawe kwa mara ya pili, ambaye sasa hapo utakwenda na mawe 21. 7 7 3. 7 za mwanzo katika Akbatus Sughra, 7 ya pili Akbatul Wusta, 7 ya tatu Akbatul Kubra, zote tatu. Hapa lazima tulieleze hapa. Zamani ilikuwa njia ya kwenda kutupa mawe ndio njia ya kurudia. Yaani nyie mnaokwenda na kurudi njia yenu moja. Sasa hivi njia mtakayopita kwenda ile jamaratu ina magorofa manne. Kunao watakaopelekwa ya chini, watakaopelekwa ya katikati, kunao watakaopelekwa ya juu, lakini ule mnara ni mkubwa. Sawa eh? Sasa hawawezi watu wakafia pale jamarati. Wanaofia maeneo yale ni wale wa ambao hawana mahema, na wale siku hizi wanafukuzwa na polisi pia. Na kitu kingine, sisi watu wa Tanzania ni warefu. Tunaenda kukutana na watu kutoka nchi kama Malaysia, Indonesia, wafupi. Sawa eh? Wale watu wafupi. Sasa wanapokuingia pale jamarati, wengine wanakosa pumzi. Sisi hicho kitu hatuwezi kukipata kwetu, alhamdulillah, sababu sisi ni warefu. Sawa eh? Na alhamdulillah mwaka huu tumeona wameboresha. Unajua wa Saudi Arabia kila siku wanaboresha. Mwaka huu wameweka kitu kama manyunyu ya mvua, joto kali, lakini huwezi kuhisi kitu chochote. Na ndio maana tunapenda watu wanapokuwa kule, wakiona mtu anagawa maji, juwai, chukua maji, endelea na msafara. Au kama kiongozi ameona lile linini, atawagaia mara moja, mtaendelea huku, mmepata maji mnakunywa. Lakini kuna mwingine anaweza akachukua kichupa chenye zile labda spray zile, unaweza ukawa unawapulizia wenzako. Wengine wanachukua mamvuli ya kujikinga na jua, wengine wana zile kofia wanavaa kwa sababu ya jua lisimpige. Ala kuli hali, kila mmoja akitaka kujikinga na hali kama hiyo. Mimi tabia yangu mwamvuli wasitumii mimi, lakini nashauri wale wenye kuumwa na kichwa, na sasa hiyo mmeshanyoa, lakini pia si vibaya mtu akanunua kepu zile kwa sababu ya kuzuia jua. Mara nyingi pia tunavaa kofia zile kepu kwa sababu ya kuzuia jua. Jua ni kali sana na kichwa hakitaki kipate jua mara nyingi. Sawa jamani eh? Kwa hiyo namba 18, namba 16 ni mabitu bimina, namba 17 ramiul jamarat, kutupa mawe. Unaanza dogo, unaenda la katikati, unaanza akbatul sughra, kisha akbatul wusta na akbatul kubra. Kisha namba 18 unalala tena sasa Mina. Hapa tuelewane hapa. Endapo maana ya kukwambia chukua mawe 70, endapo sasa wewe utakuwa hiyo siku ya tatu umeenda kutupa mawe ikakukuta pale magharibi, hauruhusiwi kuondoka. Itabidi tena ukatupe mawe siku inayofuata, mawe 21 tena. Sawa eh? Sisi tunajitahidi sana mara nyingi watu wote tuwaondoe mapema ili siwakute pale magharibi. Saa nyingine udhuru, mtu kazidiwa, yuko pale hospitali anatibiwa, anafanya nini, kwa hiyo mawe yake lazima yakatupwe, kwa sababu pale wana hospitali kubwa ambayo ya kuangalia mahujaji. Sawa eh? Usije ukasema haiwezekani bana, mimi nitaondoka mapema. Mwenyezi Mungu ana ya kwake. Mungu ana yake. Kwa hiyo lazima ukubali kitu chochote kinaweza kukatokea. Na vijana huwa mara nyingi tunawatoa mapema. Vijana wenyeweza kutembea kutoka kwenye mawe Jamarat Mpaka hotelini wanatoka mapema, wanabaki wale wazee, watapanda basi, basi litawarudisha. Hali ya kuwa siku hiyo msongamano ni mkubwa sana. Yani msongamano ni mkubwa mno mno, na hayo mabasi pia kuingia Maka pia tatizo. Hayo mabasi kurudi Maka tena ni tatizo, kwa sababu inakuwa misongamano mikubwa, kwa sababu watu wote sasa wanarudi, wote wanarudi. Na haya hatuwatishi, tunawaambia uhalisia. Yaani usije ukasema shekhe anatutisha, tunawaambia uhalisia. Usije ukaenda ukayakuta kule ukasema hajatuambiaga. Lakini haji si ngumu, Mungu analeta wepesi. Kuweni na nia ya kuifanya haji kwa lillahi, Mwenyezi Mungu analetaga wepesi wake.
Allah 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 Allah.
Utashangaa basi limepata njia, limefika. Utashangaa umetembea kwa wepesi, umefika. Utashangaa umechoka, umepumzika, utaendelea. Lakini utaona misafara inavyotembea na wewe unapata hamasa, kwa sababu hapo unatembea karibu kilomita 11 hapo 8 9. Na kuna wengine wanafika kule msikitini, akishatoka kule Jamarat katupa mawe, akaja akapata nafasi msikitini, anafanya tawafu lifadha, anafanya na tawafu na sa'i, anaomba kabisa ruksa, bana shekhe, mimi nitaenda zangu kufanya tawafu mwenyewe, ambaye nenda. Lakini sisi tunapendekeza tufanye pamoja, kwa sababu kina mama zetu, kuna wazee wote tunakaa pamoja ili kusaidiana. Hatupendi mtu atangulie, kwa sababu vijana wakitangulia baadaye tunakosa msaada. Hawa watu hawafanyi kwa uhakika. Sawa jamani? Kwa hiyo tunapokuwa pamoja inakuwa ni baraka kubwa sana, na pale mtakapoamua kutusikiliza ndipo tutakapokuwa na mafanikio wote. Pale mtakapoamua kutusikiliza ndipo tutakapokuwa na mafanikio yote. Namba 19 ni kutupa mawe, na hapo itakuwa sasa ni safari, hautakiwi tena Mina, unatakiwa uondoke sasa. Kisha utabakizwa sala moja tu, jambo moja tu la tawafu alwida, tawafu ya kuaga ambaye ndo namba 20. Na tawafu ya kuaga haina Safa na Marwa, ni kwenda tu kuzunguka Alkaaba mara 7, na baada ya kuzunguka Alkaaba mara 7, hali ya kuwa ukiaga nyumba ya Mwenyezi Mungu, na hauruhusiwi baada ya kuaga kununua, huruhusiwi tena sijui kufanya nini. Baada ya tawafu alwida umeiaga Maka. Endapo utanunua, baadhi ya ulama wanasema utarudi tena kufanya 7. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kuwa watu washamaliza mambo yao yote, ndio mnakwenda kufanya tawafu alwida, baadhi ya akwali ulama. Sawa jamani? Lakini wengine wanasema sasa kama haifai kununua na chakula, mbona tunanunua? Haya, usifi usile basi. Alafu ukifa umwambie Mwenyezi Mungu nilikufa katika mji mtukufu kwa kujitakia. Ndio yule Muhindi aloeleweshwa kwamba wewe ukifa Maka unakufa shahidi, akaenda kwenye gorofa akajiachia ili afe Maka. Wewe umejiua bana, wewe hujafa shahidi. Watu inatakiwa waelewe sana hapa.
Kuna kufa shahidi na kuna kufa unashuhudia. Kuna kufa shahidi na kuna kufa unashuhudia.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naam.
Kuna kufa shahidi na kuna kufa unashuhudia.
Na wanasema kuna kufa shahidi na kuna kufa kushuhudia. Yeye anakufa kushuhudia kwamba mimi nakufa, sio shahidi. Kwa sababu gani? Mtu anaenda na sumu anakunywa Maka. Kwa sababu kunywa sumu Maka ni kufa shahidi, nitaenda peponi, nimekufa Maka, nimezikwa katika ardhi ya Maka. Wewe umejiua, una madhambi. Sawa jamani? Nenda pale, fanya ibada, Mungu akutoe roho yake kwa wakati wake. Na pia katika miji mitukufu ya kuzikwa ni miji hiyo, Makka na Madina, kwa sababu arwaha za watu wema siku zote zikisafiri kutoka Makka kwenye Alkaaba kwenda Madina kwenye raudha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukipinga basi utakuwa hujamsoma Imamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi katika kitabu chake cha Arwah. Anasema arwah huwa zinasafiri, roho zote zinasafiri kutoka Madina katika Raudhatul Musharrafa na zinasafiri kwenda katika nini? Katika Al-Kaaba Al-Musharrafa. Kwa nini zisafiri katika ardhi zile mbili? Kwa sababu kila mara panapatikana ibada, panapatikana adhana. Na tuelewe kitu kimoja, Al-Kaaba ilipo pale ndio katikati mwa dunia.
Lakini juu yake pana nini? Juu ya Alkaaba ni Baitul Izza. Baitul Izza ni msikiti wa malaika. Na kila siku katika Baitul Izza, kila siku panapochomoza jua wanatufu malaika 70,000. Watara almalaikata hafina min hawli alarsh. Hii aya hii yawahusisha malaika wote waliokuwa kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Lakini hii ya tawafu ya Baitul Izza, ulama walipoitafsiri aya hii wakaweka na faida, fawaid min almalaika alladhina yatufuna fi Baitil Izza. Hata ukisoma katika Tibiani ya Ulumi alQuran na ukasoma Al-Itqani ya Imam Suyuti, wakieleza Qur'ani iliteremshwa miteremsho mitatu. Mteremsho wa kwanza kwa Mwenyezi Mungu kuja katika Lauhil Mahfuz. Mteremsho wa pili kutoka katika Lauhil Mahfuz kuja katika Baitul Izza. Na mteremsho wa tatu ni kutoka katika Baitul Izza kuja duniani. Jibril alikuwa akiichukua Qur'ani kutoka katika Baitul Izza kuja duniani. Na hapo kutoka katika Lauhil Mahfuz kuja katika Baitul Izza ndio ilikuwa usiku wa Lailatul Qadr. Na katika kutoka katika Baitul Izza kuja duniani ilikuwa ni Ramadhani 17. Kwa hiyo hali ya kuwa ni siku za mafundisho yaliyoko katika vitabu vya Ulumi al-Qur'an. Sasa Baitul Izza malaika 70,000 wanatufu, na ndiyo tawafu ya malaika mbinguni. Na ulama wanasema wakishaingia wale 70,000 wale hawarudi mpaka kiyama. Kila siku 70,000 wanatoka wanaondoka, tangu dunia imeumbwa mpaka itakapoisha. Sasa malaika wako kiasi gani? Hesabu idadi yao. Ndio maana wale maaswi Mwenyezi Mungu anawaamrisha, anasema katika Qur'ani, alaiha 19. Kila mtu mmoja kule motoni atakuwa na malaika 19. Kila malaika 19 watakuwa na mtu huyu mmoja. Sasa huyu mtu mmoja atakuwa vipi? Mtu ambaye 19, mimi leo nitaua wawili, kesho nitaua moja, kesho kutwa anakimbia. Huwezi. Alaiha malaikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'mar. Sawa jamani. Kwa hiyo kuna tawafu alwida, hiyo itakuwa ni ya mwisho. Hizi tumezipitia, tutazirudia tena kwa sababu ya kuelewa. Hizi ndio hija ya huyu mtu anayefanya hija ya tamattu. Endapo utafanya hija nyingine, tutakuletea tena nyingine. Sisi tunaisoma hii ambayo ndio ya kwetu sisi. Hija ya tamattu ni mambo 20. Jambo la kwanza, ihramu bil umra, kuhirimia kwa sababu ya umra. Jambo la pili, tawafu, kufanya kutufu. Hapa hatuzungumzi nia, hatuzungumzi dua, hatuzungumzi sijui hichi, hapana. Hapa tunachokizungumza ni yale mambo 20. Yashikeni kwanza haya 20. Sallu ala nabi.
Allahumma salli sallim alayhi.
Shikeni haya 20 kwanza, alafu haya mengine yote yatakuja taratibu taratibu. Sawa jamani? Na hawa wanaokuja kwenye kutuongozea semina, kila mmoja atakuwa akiongezea katika haya 20. Ataelezea Al-Kaaba, ataelezea Zamzam, ataelezea umuhimu wa Makka, ataelezea kuishi na watu, lakini muhimu ni haya 20 haya. Na haya kama hujaelewa lazima uulize sana hapa, kwa sababu hichi ndo kinachokusafirisha. Hivi vitu 20 ndio safari yako. Yaani ni sawasawa umeambiwa chukua mswaki, chukua taulo, chukua kioo, chukua chanuo, chukua kitana, sijui chukua, unapangiwa vitu vyako vya kubeba kwa hiyo safari yako. Sasa wewe vitu vyako unajua utabeba nini, lakini sisi tunachokutaka wewe unaosafiri na sisi ushike vitu hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza al-ihramu bil umra. Kitu cha pili ni tawafu bil umra. Kitu cha tatu ni kufanya tawafu. Kitu cha pili ni kufanya tawafu, na kitu cha tatu ni Safa wal Marwa. Kitu cha nne ni kunyoa ama kupunguza, na kitu cha tano ni kuvaa ihram kwa sababu ya kuhirimia hija. Ina maana zile ihram zako utakazokuwa umezivaa kwa sababu ya umra, ukifika hotelini unazikunja. Mmoja alifanya dekio, shekhe, maji yamemwagika, nikaona sina, sasa nifanye nini? Na nguo zangu zitaharibika na sina pa kukanyaga kanyaga, katandika pale hivi kama mahoteli yale makubwa yale.
Subhanallah.
Alafu sina hela. Yaani unajua kuna ajabu. Ile ihramu ukishaivua ikunje ndio utakuja kuvaa tena. Sasa jamani. Na tutaelekeza namna ya kuzivaa zile ihramu. Kuna namna ya kuvaa bila mkanda na kuna namna ya kuvaa na mkanda. Na mkanda mnanunua, ila sisi tunaye ihramu haina mkanda. Mkanda watu wote wananunua. Inshallah baada ya hii darsa tutaleta ihramu hapa, tutaona namna ya kuivaa hiyo ihramu. Namba 4 ni kunyoa. Namba 5 ni ihram bil hajj. Sasa unahirimia hija, lakini mwanzo ulihirimia umra, sasa hivi unahirimia hija. Maswali haya yaliulizwa jana, leo tunayajibu sasa kimfumo wa hiyo ibada tunayokwenda kuifanya. Sawa jamani? Na hawa watu wameitengeneza katika mfumo mzuri sana. Sawa, haji lilmutamatti, mfumo mzuri sana. Yaani ukiishika hii basi rahisi sana. Iko kwenye mfumo wa Kiarabu, kwenye grupu lenu iko. Sawa jamani? Kitu cha sita ni mabitu bimina. Kitu cha sita mabitu bimina, kulala Mina. Kitu cha saba ukufu bi Arafa, kusimama Arafa. Kitu cha saba ni kusimama Arafa. Kitu cha nane almabitu bi Muzdalifa, kulala Muzdalifa. Ile hija ni siku 5. Kule utakuwa siku ngapi? 5. Siku ya kwanza ndio hiyo uliolala Mina. Siku ya pili ndio hiyo umelala Muzdalifa. Siku ya tatu utalala Mina. Siku ya nne utalala Mina. Siku ya tano utalala Mina. Ni siku 5. Haji ni siku 5. Na hizo siku 5 huko, utakazokaa, utakaa kwenye mahema. Ndipo mtakapojumuika sasa watu wote. Hakuna rumu. Ukasema mimi nina rumu yangu tu kule Mina. Hakuna. Ukitaka upate rumu utulipe dola 5,000 peke yako. Tunakulipia VIP. Yaani sasa hivi kama kuna mtu anataka rumu yake kule Mina atuletee dola 5,000, tofauti na ile ulotulipa, tofauti visa yake, tofauti kuibadilisha ni dola 5,000. Lakini utakuwa uko hotelini, hauko kwenye ibada. Sawa jamani. Utakuwa sasa wewe umetengenezewa kila kitu. Wewe kila kitu unacho. Na lazima ulipe dola 3,000 zaidi, 5,000 na dola 3,000 itakuwa 8,000. Itakuwa 3,000 ni ya gari lako maalum, uchanganyike kwenye mabasi, ufanye nini, dola 3,000. Sawa, inakuwa dola 8,000. Kisha utakuwa na dereva dola 1,000. Inakuwa kama dola 10,000 na kitu hivi. Mtu huyu mmoja. Watu wanaweza wanalipa, watu wanalipa. Lakini ni hija ya VIP. Kila kitu A class, kila kitu A class, A class. Sawa jamani. Lakini sisi tunaipenda hija hii. Lakini pia alhamdulillah mwaka huu Mina tuko katika location nzuri. Ila Arafa tuko sehemu nzuri zaidi. Yaani mwaka huu Tanzania imepewa location nzuri zaidi. Unaiona juzi nilituma kwenye grupu la manasiki, nilituma picha ya mahema yamesogezwa Jabalur Rahma. Yaani hapa tulipo hapa manasiki mpaka pale petrol station inaweza kuwa mbali itakapokuwa Jabalur Rahma. Lakini uruhusiwi kwenda kule, utapotea. Yaani useme bana mimi siku ya Arafa nitaenda zangu kule Jabalur Rahma. Hapana. Sawa eh? Namba 7 ukufu bi Arafa, namba 8 mabitu bi Muzdalifa, namba 9 ramiul jamarat, ramiul jamrata al-kubra ni kwenda kutupa mawe 7. Kwenda kutupa mawe 7, vijiwe vidogo vidogo. Sawa eh? Sio kaenda na begi lile la kilo 32 ukaokota mawe makubwa ya kuweka kwenye msingi. Okota vijiwe visaba saizi ya punje ya maharage ama punje ya mahindi kwa ukubwa kidogo. Yaani punje kubwa kubwa ya jiwe kikubwa kidogo ambacho ukitupa kisichelewe kufika katika ile mnara unaotakiwa kutupa. Na pia namba 9 ni kutupa mawe katika Akbatul Kubra. Namba 10 ni kunyoa. Namba 10 ni kuchinja. Namba 10 ni kuchinja. Namba 11 ni kunyoa.
Namba 11 ni kunyoa. Namba 12 ni tawafu lifadha. Namba 13 ni sa'i. Namba 13 ni sa'i. Namba 14 mabitu bimina. Jamani, mahajat nitafundishana baadaye. Namba 14 mabitu bimina ni kulala Mina. Namba 15 ni kutupa mawe ramul jamarat, ambaye itakuwa ni siku ya pili. Utaanza rami sughra wa rami ulustwa wa rami kubra. Kisha namba 16 mabitu bimina, kulala tena Mina. Namba 17 ni kutupa tena mawe, kutupa mawe katika nini? Katika akbatu sughra wa akbatul wusta wa akbatul kubra. Kisha namba 18 mabitu bimina, kulala tena Mina. Namba 19 ni kutupa tena mawe. Na hapa sasa ukishaweza kufanya vifuatavyo: umeshatoka Muzdalifa, umekwenda Mina, umetupa mawe, umechinja, umenyoa, unavaa kanzu sasa. Sawa jamani, elewa hiyo ihramu yako hiyo, uitunze na udhu uliokuwa mzuri. Kisha uondoke hali ya kuwa tarehe 7 usiku kwa mkia 8 umeivaa, tarehe 8 umeshinda naye, tarehe 9 umeshinda naye, mpaka tarehe hiyo 10 asubuhi kutoka Jamarati. Na kuna joto kali na kuna harufu huko ya josho ya nini ya kila kitu. Sasa hapo tabia ya watu ndio utakaowajua. Watu wana harufu. Kwani wewe huna? Huruhusiwi kujiwekea manukato pale. Huruhusiwi kuoga na hizi sabuni. Sasa hizi zitakuja katika makatazo yanayokatazwa, sabuni za harufu. Ndio maana tunapenda wale watu wanaouza zile sabuni tuwaekee sabuni nyie ambazo hazina manukato. Kuna zile sabuni zile za huku hizi vipande vipande hivi vinatokana sio na nini nini za magadi zile. Sawa jamani, zile ndo zinafaa kuogea. Na hii haina mwanamume na mwanamke kwenye manukato wote. Sawa jamani, sio akasema mimi mwanamke nina udhuru, nikipulizia ndani ya juba langu huko harufu haitoki. Hii ni wote. Baada ya hapo ukishamaliza kutupa mawe, hata kama una ndoo ya perfume kaogee, nenda. Yaani ukishavua ihram zako, chukua ile ndoo ogea au kunywa ili harufu pia itokee katika. Sawa jamani. Swala la Nabi. Lakini kabla ya hapo hapana. Sawa jamani. Tuelewane? Na katika vitu ambavyo vinavyokuwa vimebakia ni tawafu alwida, kuiaga Makka. Kwa sababu mwanzo kumbuka ulifanya tawafu alqudum ambaye ni tawafu dukhul. Sasa hii tawafu alqudum, hii tawafu alwida. Moja ni tawafu alqudum, namba 20 ni tawafu alwida, kuiaga Makka. Tunaelewana mpaka hapo jamani? Katika hizi 20 kipande kipi hakiko sawa? Katika hizi 20, namba 1 mpaka namba 20, kitu gani hakiko sawa? Kuchinja. Katika masala ya kuchinja, taasisi inalipa pesa kwenye kampuni. Kampuni inazoaminika zilizosajiliwa kule Saudi Arabia wanatoa bei kila mwaka. Kwa hiyo taasisi inakwenda kulipa pesa kule, anatoka kiongozi mmoja kwenda kusimamia zile, kama kakijiji fulani nje ya zile sehemu karibu na Masharil Haram. Tuliwahi kuuliza, je, zile mbuzi zetu tukizichinja kule Machame zinafaa? Siku ile ile ya hija kule kule tukazichinja, akasema hapana, zichinjwe katika Masharil Haram, katika viwanja vitukufu vile watu wanachinja, ila kubeba nyama inafaa. Baada ya kuchinja sasa ukabeba nyama uje nayo inafaa. Sasa isije kaja tena maombi, yule mbuzi wangu niletee nitarudi naye. Zile zile wanagawa kule kule, wanawasaidia wa maskini walioko katika hizo sehemu. Na zinakuja pia mara nyingine tunaletewa kwa mfano maombi ya kontena za nyama, zinakuwa wanataka kuzirudisha, lakini inakuwa ni zile taasisi kubwa kubwa kama BAKWATA, kama Dhinuraini, kama hizo nini Islamic Foundation, hizo taasisi kubwa kubwa zinaletewa hizo kontena za nyama. Na kama na nyie mna taasisi zenu, Mtauliza watu watawaelewesha njia za kupata, mtapata. Sawa jamani. Lakini ndo zinakaa miezi mitatu minne. Sasa wewe buchani pale 8,000 10,000 kilo si unanunua tu. Sawa jamani. Kwa hiyo hapa itakuwa imebaki tawafu wida. Kwa hiyo kuchinja panasimamiwa mahali panachinjwa.